Unaendeleaje mdau wa sayansi ya mapishi? Karibu Dr. Boaz Kitchen tujifunze jinsi ya kupika. Leo jikoni kwetu tutajifunza namna ya kuandaa rosti ya nyama na mchicha. Ambatana nami mpaka tamati. Usisahau kunifuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwamo Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Ulike, ushare na kugonga kialama cha kengele. Kwanza hakikisha nyama yako umeichemsha vizuri mpaka iivike kabisa. Sisi tunatumia sufuria ya umeme kutoka Kibo Electronics. Hii ni sufuria ambayo unaweza ukapika kitu chochote. Unaweza ukastimu mboga ya majani, unaweza ukapika supu, unaweza ukapika uji, wali, unaweza ukapasha chakula chako, yani ukapika kila kitu. Hii sufuria ni imara na haitupi shida wakati wa kuosha kwa sababu si lazima uisugue. Wacheki Kibo Electronics kupitia Instagram @KiboElectronics. Basi baada ya maji kukauka tutaweka mafuta ya coconut oil. Mimi hupenda kutumia mafuta ya coconut oil kwa sababu ni mafuta mazuri ya kupikia yanayotokana na mmea asilia, yani nazi. Na ni nazi fresh hiyo, sio mbata. Haya kereketi wakati wa kula, lakini wakati napika mimi hayatoi moshi mwingi. Kwa mimi napata faida nyingi sana wakati wa kupika, lakini kiafya mafuta haya yana faida nyingi kama vile kuwafaa wote wenye kutaka kupungua uzito, wenye mvurugiko wa homoni, kisukari, presha, wenye mzio sugu na yoyote ambaye anapenda kula kiafya. Basi baada ya hapo tumeweka mboga mboga ambazo ni karoti, hoho pamoja na vitunguu maji, na baada ya nyanya kuiva tumeweka giligilani ama kotmiri, halafu tuongeza chumvi kwa ajili ya ladha. Uzuri wa sufuria hii ni kwamba ina stima yake. Kwa hiyo hapo juu basi tutaweka mboga ya majani ambayo ni mchicha ili iweze kuisteam kwa dakika 3 tu. Basi pembeni tutaendelea kuandaa unga wa korosho. Kwa hiyo tutaweka maji kiasi tu, halafu tutaweka unga wa korosho. Tumetumia unga wa korosho kwa sababu una kiwango kidogo cha wanga, una utajiri wa vitamins pamoja na utajiri wa mafuta ya omega 3 ambayo yanafaa sana kwa magonjwa yote ya lishe na kwa yoyote ambaye anapenda kujikinga na magonjwa lishe kama vile kisukari, mvurugiko wa homoni, uzito na kitambi, mzio sugu pamoja na magonjwa mengine mengi ya lishe. Basi baada ya hapo sisi tutachanganya mchicha pamoja na nyama, halafu tutaweka ule uji mzito wa unga wa korosho. Wewe unaweza ukala labda mboga yako pembeni, lakini sisi tumeamua kuchanganya. Kwa hii ni rosti nzuri na ni tamu sana kwa ajili ya lishe bora. Baada ya hapo basi tutamaliza kwa kuweka maji ya ndimu ama limao. Wewe unaweza ukatumia ama usitumie ikiwa yatakuwa yanakudhuru. Na tunaweka mwishoni kwa sababu tungeweka mwanzoni nyama yetu isingeiva kwa urahisi. Kwa basi pishi linakuwa lipo tayari. Msosi huu jamani unawafaa wote wenye magonjwa lishe kama mvurugiko wa homoni, kisukari, presha, kitambi, mzio sugu na wale wote ambao wanapenda kula kiafya. Usisahau kutufollow kupitia peji yetu ya Instagram Sayansi ya Mapishi. Instagram ni Sayansi ya Mapishi, Facebook pamoja na YouTube. Shout out kwa Nsambo Healthcare Polyclinic kwa kudhamini mapishi yetu. Ikiwa unajiuliza wapi utapata mafuta ya coconut oil pamoja na unga wa korosho, tunapatikana Mwananyamala mkabala na Mwananyamala Hospitali. Ukifika hapo Nsambo Healthcare Polyclinic, ulizia idara ya lishe, utapata bidhaa zako.